Sana Betha, turejee jijini Dar es Salaam ambapo mtaalamu wa uchumi nchini Profesa Honest Ngoyi amesema benki zinafilisika kutokana na tabia ya taasisi hizo kutoa mikopo kwa wafanyabiashara bila kuzingatia sheria. Akizungumza na mwandishi wa TBC, Profesa Ngoyi amesema kitendo cha benki kutoa mikopo bila kuzingatia vigezo ni mojawapo ya sababu zinazosababisha baadhi ya benki kuwa kwenye hali mbaya kifedha, jambo ambalo sio kiashiria kizuri kwenye sekta hiyo.
Tunaona kitu kinaitwa non performing loans, kwa maana ya kwamba mikopo hii ambayo haiendi vizuri, ambayo sasa hivi kwa wastani nafikiri kwa zaidi ya asilimia 50, lakini matakwa ya benki yanataka, sikumbuki figa, yasizidi nafikiri asilimia 8-9 hapo. Kuna benki kubwa tu tunaona ziko asilimia 10, 15, nyingine tunaona ziko zaidi ya asilimia 50. Sasa kama unatoa mikopo halafu hairejeshwi, mwisho wa siku ni kufilisika. Kwa kama benki inashindwa kutimiza mambo yake ya kimsingi, kwa kweli ni hatari kwa wale ambao wana fedha zao kule, lakini pia inaweza kuwa hatari katika mfumo mzima wa fedha.